Watoto, kama utapata utulivu, hujui. Kwa hiyo ina maana hapa inatakiwa tuwe na subira kubwa na uvumilivu ambao wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe katika hili jambo, tusilichukulie kiwepesi wepesi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nikahu nisfi man tazawaja faqad akhadha shatra dinihi, yule ambaye aliyooa hakika amechukua nusu ya dini yake, tayari ameshaweza nusu ya dini. Falyattaqillaha min shatratin akhar, basi amuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika upande mwingine ambao yeye mwenyewe kwa kufanya zile ibadati, kwa kufanya yale mambo ya khairati. Kwa hiyo ina maana kwamba tuangalie kwanza mtu ambaye ameoa basi kachukua nusu ya dini, kwa sababu kwamba kama umechukua nusu ya dini, kwa hiyo ina maana kwamba wewe dunia hii ushaiweza. Inamaanisha kwamba dunia umeshaiweza, kwa sababu hakuna starehe ambayo iliyokuwa kubwa zaidi duniani kuanzia viumbe wanadamu mpaka wanyama kama sio hii swala la ndoa. Ndio starehe kubwa. Maskini starehe hii anayo, tajiri maskini hii anayo, mlemavu maskini starehe hii anayo. Kwa hiyo ina maana ni Mtume ndo akasema umechukua nusu ya dini, na kwa sababu hiyo Mtume anasema ad-dunya mata'un, dunia ni starehe, wa khairu mata'un mra'atun salih. Na ubora dunia ni starehe, na ubora wa starehe kupata mwanamke ambaye aliyokuwa mwema, mwanamke ambaye aliyokuwa mcha Mungu, mwanamke ambaye aliyokuwa na mapenzi, kwa sababu kwamba starehe haiji na ucha Mungu. Starehe inakuja katika hali ambayo ya kutuliza nafsi. Sasa ndio maana wengine wanasema ad-dunya matanu wa khairu mataa mar'atun salih, mwanamke ambaye aliyokuwa fundi, ambaye hata kama akikuhudumia wewe unajisikia raha, basi pale unakuwa umeimaliza dunia, huna tena wasiwasi wa kuingilia sehemu nyingine, huna wasiwasi wa kwenda kutafuta wanawake wengine wakati mkeo wewe ushaoa. Ndio maana Mtume amesema man tazawajan faqad akhadha shatra dinihi, yule ambaye aliyokuwa ameoa hakika ameshakuwa nusu ya dini. Falyattaqillaha, basi amuogope Mwenyezi Mungu min shatrin akhira, katika upande mwingineo. Kwa hiyo ina maana hapa ndo zile swala, kufunga, kutoa zaka. Kwa hiyo ina maana huku ndo unakamilisha nusu ya pili, lakini ya kwanza umekamilisha kwa kuoa. Sasa ndugu zangu Waislamu, tusijichukulie hili jambo zito. Unapokuingia katika ndoa, basi uwe makini sana, uende katika misingi ya dini ya Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe katika hili. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.